Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge atawaongoza wanariadha wengine wanne wa humu nchini kwenye mbio za marathoni za NN Mission zitakazoandaliwa kesho nchini Uholanzi. Gladys Chesir atakuwa Mkenya wa pekee kwenye mbio za kinadada.
Bingwa wa Olimpiki Eliud Kipchoge atawaongoza wanariadha wengine kwenye mbio za marathoni za NN Mission zitakazoandaliwa kesho nchini Uholanzi. Mbio hizo zinaandaliwa kwa niaba ya mbio za marathoni za Hamburg zilizofutiliwa mbali. Kipchoge atakuwa akishiriki kwenye mbio hizo kwa mara ya kwanza tangu aliposhindwa kwenye makala ya mwaka jana ya mbio za marathoni za London. Kwenye mahojiano yake kabla ya kuandaliwa kwa mbio hizo, Kipchoge alisema kuwa amejiandaa vyema kujirejeshea hadhi.
I feel good. I'm looking forward for a big day on Sunday. Yes.
Okay.
Yeah.
Looking forward to it. Well, Eliud, we live in, of course, difficult times. Yeah?
Absolutely.
There's the pandemic, and I can imagine, of course, in Kenya or anyways in Nairobi and the place where you live, maybe they have to deal with a lockdown. So how was the last period for you? Was it hard with the training? Could you train? Because you have to be careful.
Actually, in Kenya, we observed government protocols, but to train was really okay because we are in a contact sport and we are training, but at the back of our minds, we are actually observing the rules as far as COVID is concerned. Yes, it's really difficult, but no, but we bring our minds together. We bring our minds of our training with the coaches and the government, and they allow us to train and provided we are actually following the rules.
Wakenya wengine watakaoshiriki kwenye mbio za wanaume ni Laban Korir, Jonathan Korir, Augustine Choge na Matthew Sang. Gladys Chesir atakuwa Mkenya pekee kwenye mbio za akinadada.